Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwanza
Shusheni maiki chini basi.
naomba nichukue nafasi
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
hii, kuwaomba msamaha Watanzania wote, lakini hususan ndugu zetu wa habari, waandishi wa habari ambao walikwazika na kile kitendo cha dada yetu Irene Uwoya. Sisi kwetu katika kitendo kile ndani ya miaka 6 hatukuwahi kupata msambazaji wa kazi zetu. Tulipoona na jinsi mlivyotupokea nyinyi kama waandishi wa habari, ile miamko ya furaha ya kupitiliza, tukaona labda tufanye hivi, labda tufanye hivi. Lakini nichukue nafasi hii, kumbe tulipokuwa tunafanya sivyo hivyo ambavyo tumechukuliwa, wengine wametuchukulia sivyo hivyo. Niombe msamaha wahariri wote wa Tanzania hii, wakurugenzi wote wa vyombo vya habari Tanzania. Sisi bila waandishi wa habari hatuwezi kuwa sisi. Tunategemeana sana katika kazi zetu. Leo Irene Uwoya hawezi kuwa Irene Uwoya katika mkoa wa Dar es Salaam. Lazima akienda Tabora, Urambo, Nzega, akienda kule Igunga, akienda Magu, ajulikane. Lakini anajulikana kupitia nini? Kupitia waandishi wa habari. Kwa hiyo nyinyi na sisi ni baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo tunaomba na tunawapigia magoti hapa. Tunaomba msamaha waandishi wote wa habari, wahariri wote. Tumekosa sisi, tumekosa sana. Lakini tunaomba tuviombe msamaha hata vyombo vya dola ambavyo vingine naweza kuwa tumevikosea. Tuombe msamaha na watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuona kwamba tumekosea. Sisi bado ni watoto wao. Na mimi nachukua nafasi hii ya kuwaomba msamaha wa Tanzania wenzetu, lakini zaidi ya zaidi tumekuwa na nia ya kuinua tasnia hii ambayo ndani ya miaka 6 tulikuwa tumelala, na ndio maana tasnia hii kuna watu wengine walikuwa wapo confused, kwa sababu zamani walikuwa wanauza CD, walikuwa wanafanya kazi zao kuuza CD, lakini ndani ya miaka 6 CD zilikuwa haziuziki, kazi ya unyonyaji zilikuwa ni nyingi katika kazi zetu. Kwa hiyo tulikuwa tukaingilia hata katika kazi zingine ambazo sio kazi za sanaa. Kwa hiyo tulipopata msambazaji ya Swahili Afrix, tukaona hapa hapa ndio pa kupitia, na jinsi mlivyotupokea siku ile ya Jumatatu, kiukweli mnahitaji pongezi kubwa. Ndugu zangu, hakuna mtu anayeweza kumdharau mwandishi wa habari, basi huyo sio Mtanzania. Watanzania wote tumeumbwa kupendana. Kwa hiyo mimi naomba kwa niaba ya Irene, naomba msamaha wahariri wote, wakurugenzi wote wa vyombo vya habari, watu wa blogu, na niombe msamaha hata kwa namna moja hata nyingine, hata serikali yetu tukufu. Baada ya kusema hayo, naomba niseme yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tukutane tarehe 31. Asante.
Ya, kama alivyosema Steve, mimi binafsi na kwa sababu mimi ndo niliyefanya hivyo, naomba samahani, lakini sikufanya makusudi kama watu ambao walikuwa wametafsiri. Mimi nilifanya tu kwa furaha zangu nilizokuwa nazo, kwa sababu mlitokea kwa wingi. Na kuna jingine ambalo kwamba watu wanasema kwamba nilisema hamko smart. No, sikusema kama hamko smart, nyie mko smart.
Na pengine hili inasemekana kwamba ulikuwa ni mpango ili hii jambo likiki, pengine ni kweli?
No, sio kweli, kwa sababu kwanza that day mimi nilichelewa. Nakumbuka nilikuja kikao kishafika katikati, na nilivyofika nikakuta watu wengi sana. Kwanza mimi binafsi nilijisikia vibaya, kwa nini nimechelewa, na watu walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo niliomba radhi kama mnakumbuka, nikasema kwa sababu nimewaweka sana na naomba radhi niwatunze. Mimi binafsi sikushirikiana na mtu yote kiukweli. Yeah.
Okay, labda una lipi la kuahidi waandishi wa habari?
Waandishi wa habari ni ndugu zangu, ni watu ambao tunashirikiana muda mrefu sana. Yaani mimi siwezi kufanya kitu bila waandishi wa habari. Na waandishi wa habari pia kama wananitegemea pia. Tunategemeana wasanii na waandishi wa habari. Kwa hiyo naomba tusameheane.
Subscribe MCL Digital.